How are you ni guys? Hopefully mko poa sana. So leo nimeona sio vibaya kama nitakuja na listi ya wale watu ambao walipendeza zaidi katika harusi ya mwanadada Anna wa tamthilia ya Jua Kali kule. So mtu wa kwanza ambaye alipendeza zaidi katika hii harusi kwanza ni Anna mwenyewe. Though gauni lake sio zuri kivile kwa sababu ya muundo wake, lakini alijitahidi kupendeza kwa sababu makeup yake ilikuwa ni very simple, hakutaka mambo mengi. Imagine bi harusi havai wigi, haweki kope, lakini bado anapata muonekano huu hapa. So Anna alijitahidi sana kuhakikisha anafanya uchunguzi wa kitu gani akikifanya kwenye mwili wake anapendeza. Watu wengi hawajuagi ni nini wakivaa ama ni nini wakipaka ama wigi gani wakivaa wanapendeza, lakini ama hawapendezi. Lakini Anna alijifanyia utafiti na amejigundua kwamba yeye akinyoa anapendeza, akisuka anapendeza. Kwa hiyo pia amechagua kunyoa kwa sababu kichwa chake pia hakimkatazi, yani yuko huru na hizo mambo. Kwa hiyo Anna ni moja kati ya watu waliopendeza zaidi kwenye harusi yake. Lakini sasa jamani, hii list ya leo, wekeni viti karibu, yani kaeni kwa kutulia muweze kuona maajabu. Okay, tukianzia kichwani, Anna ameweka iko kidude hapo ambacho kimempa muonekano mzuri sana. Halafu nywele zake amezikata, ameziweka wave kidogo, wanja simple, amepaka eyeshadow, yani hakutaka ionekane sana, hakutaka kuwa complicated. Angalia lipstick yake, very simple. Hajapaka yale ma makeup ambayo yanamfanya mtu aonekane na rangi tofauti. Yani yeye ametaka kuwa very simple na awe mzuri, apendeze. Hereni ziko simple as you can see here. Gauni imekaa kiadabu, imefunika kifua, maana angekuwa mtu mwingine hapo saizi. Hey. Yaani nyonyo, nusu ya nyonyo liko nje linamwangalia padri, sijui ndo mchungaji pale, nyonyo linamwangalia mchungaji linamwambia umeniona. Lakini Anna aliamua kuwa na adabu zake zile zile. Of course tunajua kwamba Anna ni mtu mwenye adabu sana. Na mara nyingi anakuwaga na heshima. Lakini sasa hizi stories za Lamata ndo zinamwangusha kwa sababu anakisi sana mule, anafanya hivi, anafanya vile vitu ambavyo vinaweza vikakupunguzia credit kwa namna moja ama nyingine. Mnalikumbuka lile kisi la Bobo? Hey, jamani, huyu mume wake naye pia ana roho ngumu sana. Okay, so hivi ndivyo Anna alivyokuwa anajitayarisha kwa ajili ya kwenda kwenye sherehe yake. Sasa kabla sijakuonesha mtu wa pili ambaye pia alipendeza kwenye hii harusi ya Anna, nataka tupitie kwenye keki kwanza. Keki! Of course, Anna alijipanga sana. Naona keki hiyo? Na huu ndio ukumbi. Lakini kuna kitu kimoja ambacho ni cha ajabu sana na kinashangaza mpaka saa hizi. Lakini acha nikuoneshe mtu wa pili aliyependeza, then tuendelee na story zetu hizi, au sio? As you can see, Golden Godiva ama Anna wa Jua Kali alijitahidi sana kuinvest katika mapambo pamoja na keki. Hii keki bana, hapo unaweza ukaambiwa bei yake ni kuanzia 700,000 plus kuendelea mbele kwa sababu ya uzuri na urembo ambayo imewekewa, inaonekana very expensive. Kuna mishumaa, yani kiufupi ni kwamba palipendeza, palidamshi, palipendeza. But the horrible thing ni kwamba mpaka saizi hatuoni wale wasanii wenzio wa Jua Kali wakiwa wameposti chochote kuhusiana na hiyo sherehe. Mpaka tukaanza kupata hisia huenda labda haikufanyika sherehe. Lakini suddenly ametupostia picha ya ukumbi pamoja na keki, that means kwamba kulikuwa na sherehe. Sasa sijajua mwenyewe labda amewaomba watu wasiposti ama kulikuwa kuna matatizo. Anyway, tuende kwanza kwa mtu wa pili ambaye alipendeza kwenye hii sherehe, then tutarudi kuendelea na stori zetu za kwa nini Anna hajataka watu wa posti picha, hata yeye mwenyewe pia hajaposti picha za sherehe. So mtu wa pili ambaye ameonekana katika hii harusi mpaka sasa hivi ni bwana harusi ambaye naye pia hajatuangusha kiukweli, amependeza sana. Yaani ukiangalia hii suti yake iko very quality, alafu ameweka viurembo fulani hivi vichache, naye pia hakutaka kuwa na mambo mengi, amekata zake nywele vizuri, ameweka ndevu vizuri kabisa. Yuko simple. Leo sijui amechonga na nyusi maana amebarikiwa sana nyusi nyingi shemeji yetu. So Anna amepata bahati kubwa sana. Mimi I hope that kwamba amepata bahati kubwa kuona mwanaume huyu, na naamini ni mzuri wa nafsi, mzuri wa roho, na ataenda kumpenda dada yetu, japokuwa ndio hivyo anacheza movie ambazo ataambiwa kiss. Uzuri kaka yetu anajua kazi ya dada. So amependeza sana kumwangalia mwenyewe kuanzia juu mpaka chini. Suruali yake, koti, everything kiko on point.
Amekaa ki gentleman. Maana kuna wengine ukimwangalia tu unaona huu ni mtambo, lakini kwa upande wa kaka yetu bwana harusi amependeza mpaka amependeza tena. So hao ndio watu wawili tu walioonekana katika harusi ya Golden Godliver mpaka sasa hivi, na hakuna mtu mwingine ambaye ameonekana kwenye harusi ya Golden Godliver mpaka wakati huu hapa, zaidi ya mchungaji pale kanisani, na nani mwingine labda na wale wapambe. Tofauti na hapo hakuna mtu mwingine aliyeweza kuonekana. Swali ambalo tumekuwa tukiendelea kujiuliza, kwa nini Golden Godliver ameamua kufanya vitu vya chini chini, kimya kimya? Kwa sababu tunaona Elizabeth Michael yeye aliamua tu kutangaza kwamba mimi sitafanya sherehe, nitafanya ndoa, mambo yataisha. Lakini dada yetu Anna, kuna watu wengi wanampenda, wanamfuatilia na wangetamani kuona sherehe, shamra shamra, heka heka katika harusi yake. Lakini yeye ameamua kufanya vitu low key, ila kwa hili kila mtu yuko na privacy zake, pengine na yeye hakutaka mambo kuwa mengi. Unajua nje ya uigizaji, nje ya usanii, kila mtu ana maisha yake mengine. Sasa hakutaka haya ni maisha yake original, maisha yake halisi, sio ya kwenye TV. So pengine hakutaka ya maisha yake yaweze kuingia katika mambo ya mitandao, kusemwa semwa, unaona. Maana hapa tu keki kaiposti tayari tushaanza kuinanga. So ni nzuri na hatujaisema vibaya, keki ni nzuri. Kwa hiyo Golden Godliver pengine hapendi drama, ndio maana hajataka kabisa. Tofauti na Madevu. Madevu yeye bwana aliweza kufanya harusi na watu waliweza kuhudhuria, au watu wa jua kali walihudhuria, lakini yeye mwenyewe tunaona kama hakuposti hivi. Ameposti kweli? Tofauti na hii hapa.
And I want to carry my love away.
So ilitengenezwa clip video moja ikionyesha matukio tofauti tofauti ya harusi yake, ndio ikapostiwa. Aliposti yeye na watu wa jua kali pia waliweza kuposti. Lakini kwa upande wa dada yetu Golden Godliver pengine hajataka hayo mambo ya kupostiwa postiwa. Lakini pia pengine anasubiri na yeye apate kitu kama hiki. Kwa sababu ukiangalia hata hii harusi ya Senator Msungu ama Madevu, ameposti hii tu. Ameposti hii tu. Hajaposti sijui picha zake za photoshoot ya harusi. Kwanza yeye yuko matured sana. Haya mambo ya utoto utoto wala hakuyataka. Hajaposti mapicha picha mengi. Amewaposti tu wasanii wenzio wa Jua Kali ambao wamemsupport sana. Wapo kina Kitundu, kina Love Jua Kali na watu wengine kibao ambao waliweza kuhudhuria katika hii harusi. Lakini tukiangalia katika page yake tunaona picha chache mno, yani picha ni mbili tu. Hizo hapo. Basi. Ingekuwa ndugu zangu mimi kina Nandy, kina sijui nani, yani fan pages zao, unajua zile fan page waga wanaziendesha wenyewe. So waga wanajiposti kule ili wasichafue page zao kubwa. So wangemwaga picha vibaya mno. Lakini hawa wenzetu wa Jua Kali sijui labda tuseme wako matured. Kwa hiyo mpaka sasa hivi jamani, waliopendeza katika harusi ya Anna wa Jua Kali ni yeye na mume wake tu, kwa sababu hatujaona watu wengine mpaka sasa hivi, hawajapostiwa watu wengine. Ukiangalia kwenye ukurasa wake ni ameposti picha mpya hizo unazoziona hapo, na picha zenyewe zinamuonesha yeye na mume wake tu, hakuna picha za sherehe na kila kitu kiko on point, kwa sababu ndio hivyo, maisha lazima yaendelee bwana. Mimi sina la ziada. Usiache tu kusubscribe. Bye bye.